Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tukiendelea na tafsiri ya Suratul Baqara, tulisimama darasa lililopita aya nambari 57, leo tunaondoka 58. Katika mfululizo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutaja neema ambazo aliwaneemesha Waisraeli pale alipowaambia dhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum, kumbukeni neema zangu ambazo nilikuneemesha kwenu. Anaendelea kuzitaja hizo neema. Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqarya, kumbukeni nyinyi vile vile, qulna, tuliposema sisi, dukhulu hadhihi alqarya, ingieni katika mji huu wa Baitul Maqdis. Yani hii ilikuwa baada ya ile safari waliopotea katika jangwa kwa muda wa miaka 40. Baada ya kuhangaika muda wa miaka 40 jangwani pale, wakakosa sehemu ya kujifunika jua, Allah akawafunika kwa kiwingu, tushapita. Wakakosa maji, Allah akawapa maji, vyakula akawapa manna na salwa. Sasa anasema idh qulna dkhulu, kumbukeni tuliposema kukwambieni dkhulu fi hadhihi alqarya, ingieni katika mji huu wa Bait al-Maqdis. Fakulu minha, mle katika mji huo, haithu shi'tum, mnavyovipenda wenyewe, raghadan, kwa nafasi kabisa. Lakini tu masharti yetu, wadkhulu albaba, muingie katika milango ya mji huo, sujada, katika hali ya kuinama hivi, kuonyesha unyenyekevu. Wakulu, na wakati huo mnaingia mkiwa mmeinama, mseme hita, mseme hita. Hita ni neno la Kiyahudi, maana yake Allah tusamehe dhambi. Hita yani tuporomoshe dhambi zetu, tusamehe. Wakulu hitatu, muingie hali ya kuwa mnasema hita, tusamehe makosa yetu. Mkifanya hivyo, naghfir lakum khatayakum, tutakusameheni makosa yenu. Wasanazidu almuhsinina, na tunaendelea kuwasamehe wenye kufanya mema. Wa idh qulna, kumbukeni tuliposema, dukhulu hadhihi alqarya, ingieni katika mji huu wa Bait al-Maqdisi. Fakulu minha, mle katika mji huo, haithu shi'tum, munayo yapenda, raghadan, kwa nafasi kabisa. Wadkhulu albaba, na muingie tu katika milango ya mji huo, sujada, katika hali ya kunyenyekea, unyenyekevu, mumeinama. Wakulu hitatun, na museme Allah tusamehe. Mukifanya hivyo, naghfir lakum khatayakum, tutakusameheni khatia zenu, makosa yenu mliyofanya tutakusameheni. Wasanazidu almuhsinina, na tutawazidishia kuwasamehe wenye kufanya vyema. Fabaddala alladhina dhalamu, basi wakabadilisha wale waliodhulumu. Fabaddala alladhina dhalamu, wakabadilisha wale waliodhulumu, qaula, wakabadilisha ile kauli, ghaira alladhi, wakasema kauli isiyokuwa ambayo qila lahum, walioambiwa wao. Waliambiwa waseme hita, wao wakaingia mule wakawa wanasema hinta hinta, albir bur bur, nataka ngano. Tena wameambiwa waingie hali ya kuinama ya kusujudu, wakaingia kinyume nyume kama wanga Waisraeli hao. Fabaddala, wakabadilisha alladhina dhalamu, wale waliodhulumu, qaula, wakaibadilisha ile kauli ghaira alladhi, wakasema kauli ambayo ghaira alladhi, isiyokuwa ambayo qila lahum, walioambiwa wao. Walipobadilisha, fa anzalna ala alladhina dhalamu, tukateremsha juu ya wale waliodhulumu, rijizan, adhabu, minas samai, kutoka mbinguni, bima kanu yafsukuna, kutokana na yale walioyaasi. Fabadala alladhina dhalamu, Wakabadilisha wale waliodhulumu kaula, wakaibadilisha ile kauli walioambiwa waiseme ambayo ni hita. Wao wakasema ghaira alladhi, kinyume na kauli ambayo qila lahum, walioambiwa. Walipofanya mageuzi, kilichotokea fa anzalna ala alladhina dhalamu, tukateremsha juu ya wale waliodhulumu, rijzan, tukawateremshia adhabu minas samai, kutoka mbinguni, bima kanu yafsukuna, kutokana na yale waliokuwa wameasi. Waidh qulna dkhulu hadhihi alqarya, ay wadhkuru aidan ni'mati alaykum, kumbukeni vile vile neema zangu ambazo juu yenu nilizoneemesha kwenu. Hina qulna lakum ba'da khurujikum min at-tayhi, pale nilipokwambieni nyinyi baada ya kutoka katika ile safari ya jangwani kupotea, nikakwambieni dukhulul bait almaqdas, ingieni katika mji huu Bait almaqdasi, fakulu minha haithu shi'tum raghada, kuleni humo kwa nafasi mnaoyapenda. Ay kulu minha aklan wasi'a, kuleni katika mji huo ulaji uliokuwa wasi'a, mpana sana, wenye wasaa, hanian, kwa nafasi kabisa, kwa uzuri. Wadkhulu albaba sujada, na muingie katika milango ya mji huo kwa kusujudu, kwa kuinama. Ai wadkhulu albaba alqarya, muingie katika milango ya huo mji, sajidina lillahi shukra, hali ya kuwa mnamsujudia Allah kwa kushukuru, ala khalasikum min ataihi, kwa kule kukuokoeni na ile safari ya kutembea jangwani kwa muda siku 40. Waqulu hitatun, semeni hita, ai qulu ya rabbana hutta anna dhunubana, yani semeni ya rabbana, mola wetu, hutta anna dhunubana, tusamehe sisi makosa yetu, waghfir lana khatayana, na utufutie mbali makosa yetu. Mukifanya hivyo, naghfir lakum khatayakum, tutakufutieni na kukusameheni makosa yenu. Ai namhu dhunubakum, tutakufutieni madhambi yenu, wanukaffiru sayiatikum, na tutafuta makosa yenu. Wasanazidu almuhsinina, na tutawazidishia kuwafutia na kuwasamehe wenye kufanya vyema. Ai nazidu man ahsana ihsanan, tutawazidishia wale waliofanya vizuri, tutawazidishia ihsani kabisa, bithawabi alazimi, kwa kuwalipa malipo makubwa, wal ajru aljazili, na malipo ujira uliokuwa mkubwa sana. Lakini wapi, fabadala alladhina dhalamu, wakabadilisha waliodhulumu, ai ghayyara dhalimuna amra Allah, walibadilisha madhalimu amri ya Allah. Fakalu, wakasema qaulan, wakaisema maneno, ghaira alladhi qila lahum, si yale ambayo waliambiwa. Haithu dakhalu, katika hali ambayo waliingia wao, yazhufuna, waliingia kwa msongamano, ala asatihim, wakiwa kama yazhufuna, kama wanatambaa, ala asatihim, kwa makalio yao, wanakwenda kinyume nyume. Ani nasema nakusudia adabarahum, wanaingia kwa duburi duburi hivi. Wakalu, na wakasema, ala sabili istihzai, wakawa wanasema kwa njia ya istihzai, habbatun fi shairi, wameomba sema hatta, wanaingia wanasema habbatun fi shairi, nafaka za ngano, habbatun fi shairi, nafaka za ngano, walivyosema wao, wakati wameambiwa waseme tusamehe ya Rabbi. Wasakharu min awamirillah, wakafanyia istihzai na wakazizalilisha amri za Allah. Faanzalna ala alladhina dhalamu rijzan, tukateremsha kwa waliodhulumu adhabu minas samai, kutoka mbinguni. Ai anzalna alaihim tauna, tuliwateremshia ugonjwa wa tauni wa balaan, na mabalaa mbalimbali. Bima kanu yafsukuna, kwa yale waliokuwa wameasi. Ai bisababi isyanihim, kwa sababu ya kuasi kwao, wa khurujihim, na kule kutoka kwao, an taati llahi, kwenye taa ya Allah. Ruya, inasimliwa annahu, ya kwamba mata bitauni fi saa wahida, walikufa kwa ugonjwa huo wa tauni kwa saa moja. Minhum 70,000, saa moja wanakufa watu 70,000, ugonjwa waliopelekewa huo. Naam. Wa idh, bado Allah anaendelea kuwasimanga kwa kuwatajia mambo aliyowafanyia. Anasema wa idh, kumbukeni vile vile, staska Musa, alipotaka maji Musa, liqaumi, kuwatakia watu wake pale kwenye lile jangwa, washatembea sana na washakula nini mana na salwa, wanahitaji, wana kiu, wakataka maji, wakamwendea nabii wao wakamlalamikia, hatuna maji, hatuna maji. Wa idh istaska Musa, kumbukeni alipotaka maji Musa, liqaumihi, kwa ajili ya watu wake.
Fakulna, tukasema kumwambia Musa, dhrib biasaka alhajar, lipige kwa fimbo yako hilo jiwe lolote hapo, piga tu kwa fimbo yako. Basi alipopiga, famfajarat minhu, zikachimbuka kutoka kwenye jiwe lile, ithnata asharata ainan, chemchemu 12. Kadi alima, kwa hakika walifahamu, kullu unasin, kila watu au kila kabila, mashrabahum, pakunywa pao. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, wao walikuwa ni mataifa 12 au kizazi matumbo 12, na Allah alipopiga Musa fimbo alitoa chemchemu 12. Lengo na madhumuni ni kwamba kusipatikane msongamano, kila tumbo likajua pakunywa pao, kwamba sisi nafasi yetu chemchemu yetu ni hile, na hawa nafasi chemchemu yao ni hii, 12 kwa mujibu wa matumbo 12. Wa idh istasqa Musa, kumbukeni alipotaka maji Musa, liqaumihi, kuwatakia watu wake. Fakulna, tukasema, dhrib biasaka, piga kwa fimbo yako, alhajara, jiwe. Fanfajarat minhu, likapasuka jiwe hilo, ithnata asharata aina, chemchem 12. Kad alima, kwa hakika walifahamu, kullu unasin, kila watu, mashrabahum, pakunywa pao, walijua sisi petu pakunywa ni pale. Allah akawaambia kulu washrabu, kuleni na munywe, min rizqi llahi, katika riziki za Allah. Wala ta'athau, lakini msiende, fil ardhi, katika ardhi, mufsidina, kufanya ufisadi. Wa idh istasqa Musa, kumbukeni alipotaka maji Musa, liqaumihi, kuwatakia watu wake. Fakulna dhrib, tukamwambia piga, biasaka, kwa fimbo yako, alhajara, jiwe. Fanfajarat minhu, zikachimbuka kutoka kwenye jiwe hilo, ithnata asharata aina, chemchem 12. Kadi alima kullu unasin, kwa hakika walijua kila watu, mashrabahum, pa sehemu ya kunywa yao maji. Fakulu, tukawambia kuleni hizo salwa, washrabu, na mule munywe, min rizqi llahi, katika riziki za Allah. Wala ta'athau fil ardhi, lakini msiende katika ardhi, mufsidina, katika hali ya kufanya ufisadi. Hizi zote Allah anawasimbulia, anawasimanga kwa kuwatajia neema zake ambazo kawaneemesha katika hali kama hiyo. Jangwani maji hawana, pia wanapigiwa fimbo jiwe, wanapata maji ya kutumia mengi sana. Yote hiyo basi bado hawakuweza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idh istasqa Musa liqaumihi ay dhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi wa Israeli, hina talaba Musa siqayata, pale alipotaka Musa maji ya kunywa, liqaumihi, kwa ajili ya watu wake. Wakad atishu fi taihi, na walikuwa washapata kiu sana katika ile taihi, kwenye ile safari ya jangwani muda siku 40, miaka 40. Fakulna dhrib biasaka alhajar, tukasema piga kwa fimbo yako jiwe. Ai idhrib ayi hajarin kana, piga jiwe lolote litakalokuwa hapo, wewe piga tu utakalolipiga. Tanfajiru, litachimbuka, bikudratina, kwa kudra zetu, aluyuna, chemchemu, minhu, kutoka jiwe hilo. Basi fanfajarat minhu, likachimbuka kutoka jiwe hilo, ithnata asharata aina, chemchem 12. Ai fadharaba Musa, akapiga lile jiwe, fatadafaqa almau, yakabubujika maji, minhu, kutoka kwenye jiwe hilo, biquwati, kwa nguvu, wa kharajat minhu, zikatoka hapo ithnata asharata aina, chemchem 12, biqadri qabailihim, kwa mujibu wa makabila yao. Kad alima kullu unasi mashrabahum, walijua kila watu sehemu zao za kunywa maji. Ai alimat kullu kabila, lilijua kila kabila makana shurbiha, sehemu ya kunywa kwake. Lialla yatanazau, ili wasije wakazozana ikawa vurugu, kila mmoja anang'ang'ania hapo hapo. Zikatoka 12 kuepusha vurugu na msongamano. Kulu washrabu, tukawambia kuleni na munywe, min rizqi llahi, katika riziki za Allah. Ai qulna lahum, tukawambia wao, kulu almanna min almanna min almanni, kuleni katika hizo asali, wasalwa na ndege, washrabu min hadha almai, na kunyweni katika maji haya, min ghairi kaddin, wala mnakula na kunywa, min ghairi kaddi, pasi na tabu, minku, iliyotokana kwenu, wala taabu, wala machofu yoyote. Bal huwa min khalisin, bali hiyo inatoka ni min khalisin, ni kitu ambacho kiko safi kabisa, kinatoka kwa yule aliyekuwa msafi kabisa, inamile, katika neema za Allah hususa kabisa kwenu. Khalisin inamillah, yani ni neema hususa kwenu kutoka neema za Allah. Wala ta'thaw fil ardi mufsidina, msiende katika ardhi kufanya ufisadi. Ai Wala tatghaw fil ardi, msifanye dhulma katika ardhi, bianwa'i albaghi, katika aina za dhulma mbalimbali, walfasadi, na ufisadi. Naam. Wa idh qultum ya Musa, kumbukeni pia mliposema kumwambia ewe Musa, lan nasbir ala taamin wahidi, sisi hatuwezi tena kusubiri kuvumilia juu ya chakula kimoja hicho hicho kila siku, maana na salwa tumechoka bwana. Fad'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako. Ona jeuri hizo, yani washindwa kusema wad'u lana rabbana, tuombee kwa Mola wetu. Wao wanajitoa, tuombee kwa Mola wako, kama wao hawahusiki pamoja na neema zote ambazo shaneemeshwa. Wa idh qultum, kumbukeni muliposema nyinyi kumwambia Musa, ya Musa, ewe Musa, lan nasbira, sisi hatutosubiri tena, ala taamin wahidi, juu ya chakula kimoja hicho hicho. Tunachotaka sasa, fad'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa huyo Mola wako, yukhrij lana, atutolee sisi, mimma, miongoni mwa mambo ambayo tumbitul ardhu, yaoteshwayo katika ardhi. Takawalime sasa, min bakliha, kutokana na mboga mboga, wa kithaiha, matango, wafumiha, fiwi, wa adasiha, na adesi zake, wa basaliha, vitunguu. Wataka vitu kama hivyo sasa. Qala Musa akawambia, atastabdiluna, hivi mnataka kubadilisha, alladhi, kwa kitu ambacho huwa adna, ni kichache. Nyinyi mnataka vitango, mnataka mboga, hivi ni vitu vya msimu. Kuna msimu vinakuwa havipo, wakati nyinyi mwapewa vyakula havina msimu. Sasa mwataka vile viondoshe, mupee vyakula vichache ambao vya msimu. Atastabdilun, hivi mnataka kubadilishiwa, billadhi, kwa kitu ambacho huwa adna, kitu ambacho ni kichache, billadhi, kwa kukikosa ambacho huwa khairu, ni bora. Basi hibitu Misra, haya nendeni katika mji fulani. Hibitu Misra, nendeni katika mji. Ihbitu Misra, ingieni katika mji wote mnaotaka nyinyi, nendeni. Fa inna lakum, hakika mutapata huko, ma saaltum, hicho mlichokiomba, sijui matango, mboga mboga, mtapata huko, nendeni. Ihbitu Misra, ingieni katika mji fulani. Fa inna lakum, hakika mutapata nyinyi huko, ma saaltum, hayo mlioyaomba. Walipoingia kilichowapata nini? Wadhuribat alaihimu dhillatu, wakapigwa juu yao na udhalili, walmaskanatu, na umasikini, wabau bighadhabi, wakapigwa na ghadhabu, minallahi, zinazotoka kwa Allah. Dhalika, yote hayo yaliwapata, biannahum, kwa sababu wao, kanu yakfuruna biayati llah, walikuwa wakizikufuru aya za Allah. Isitoshe, wayaktuluna nabiyina, wakiwaua manabii, bighairi lhaqi, pasi na haki. Dhalika, yaliwapata hayo, bima asau, kwa kule kuasi kwao, wakanu yataduna, na walikuwa wakichupa mipaka. Wa idh qultum ya Musa, kumbukeni mliposema kumwambia ewe Musa, lan nasbira, hatutasubiri tena sisi, ala taamin wahidi, juu ya chakula kimoja hicho hicho, mana na salwa. Fad'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako, yukhrij lana, atutolee sisi, mimma tumbitul ardhu, miongoni mwa yale ambayo tumbitul ardhu, yaoteshwayo ardhini, min bakliha, kutokana na mboga mboga, wa kithaiha, vitango vyake, wafumiha, na fiwi, wa adasiha, na adesi, wa basaliha, na vitunguu. Qala Musa akasema, atastabdilun, mnataka kubadilishiwa, billadhi, kwa kitu ambacho huwa adana, kilichokuwa ni kichache. Maana mnachotaka nini? Vitu vya msimu hivyo. Billadhi, kwa kitu ambacho huwa khairu, ambacho ni bora, hakina msimu. Hibitu Misra, ingieni katika mji wote mnaotaka wenyewe. Fa inna lakum, hakika mutayapata huko, ma saaltum, hayo mliomba mkenda yapo tayari. Wakaenda bwana, wadhuribat alaihim dhilla, wakapigwa juu yao na udhalili, unyonge mkubwa sana, walmaskanatu, na umasikini, wabau bighadhabi, pia wakapigwa na ghadhabu, minallahi, zinazotoka kwa Allah. Ndio wale tunasoma ghairi almaghdubi, ni wao walipata ghadhabu za Allah tena. Dhalika, yalipatikana hayo, biannahum, kwa sababu wao, kanu yakfuruna biayati llah, walikuwa wakizikufuru aya za Allah, wayaktuluna nabiyina, na wakiwaua manabii, bighairi lhaqi, pasi na haki. Dhalika, ziliwapata adhabu hizo, bima asau, kwa kule kuasi kwao, wakanu yataduna, na walikuwa wakichupa mpaka. Wa idh qultum ya Musa, ay udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi watoto wa Israil, hina qultum li nabiyikum Musa, pale muliposema kumwambia nabii wenu Musa, wa antum fi sahara, mukiwa jangwani, taakuluna min almanni wasalwa, mukiwa mnakula asali na ndege. Lan nasbir ala taamin wahid, hatutavumilia tena kwa chakula hichi hichi kimoja. Ai ala naw'in wahid min at'ami, kwa aina moja ya chakula, wa huwa almannu wasalwa, ambao ni manna, asali, wasalwa na ndege. Fad'u lana rabbaka yukhrij lana, tuombee kwa Mola wetu, Mola wako atutolee sisi mima tumbitul ardhu, yale yaoteshwayo ardhini. Aidu llaha, muombe Allah, an yarzukana ghaira dhalika taami, aturuzuku kisichokuwa chakula hicho tena. Fakad saimna, tushachoka sisi, samna wasalwa, manna wasalwa, tushachoka, zishatuchokesha, zishatukinaisha sisi, manna wasalwa, asali na ndege, zishatukinaisha. Wakarihnahu, tunawachukia sasa. Wanuridu ma nukhrijuhu al-ardha, sasa tunataka yale yatolewayo ardhini, min alhububi walbuquli, kutokana na nafaka, walbuquli, na mboga mboga, min bakliha, kutokana na mboga mboga zake, min hadharatiha, yani mboga zake, kananai walkursufi, kama vile naanaa na kursufi hizo, walkirathi, vitango, wakithaiha, na kithaiha maboga, yani alkitha allati tushbihu alkhiyar, yani kitha ambayo yanafanana na vitango, ni matango yenyewe hayo. Wafumiha, na fiwi, ai thaumu, thaumu hizo zinaingia katika fiwi. Wa adasiha basaliha, na adesi na basal vitunguu, ai aladasi walbasal, adesi na vitunguu, almarufani, ambavyo vinafahamika. Qala Musa akawambia, atastabdiluna, mnataka kubadilishiwa bi alladhi, kitu ambacho huwa adna, ambacho ni kichache, billadhi huwa khair, kwa kutoa kitu ambacho bora. Ay qala lahum Musa munkira alayhim, Musa aliwambia munkiran alayhi, hali ya kuwakemea, waihakum, ole wenu nyinyi, atastabdiluna alhasisi, hivi mnabadilisha kitu duni, binnafisi, kwa kitu kilichokuwa kikubwa. Watafdhiluna albasala walbakal, yani nyinyi mnafadhilisha zaidi basala, vitunguu na bakal na mboga mboga na thaumu, ala almanni wasalwa, kuliko manna na salwa. Ihbitu misra, haya ingieni katika mji fulani, fa inna lakum ma saaltum, mtapata mnachokitaka huko. Ai udkhulu misra min al-amsar, ingieni katika Misran, mji wowote, min al-amsari, katika miji, wa balada min al-buldan, na mji wowote katika kijiji chochote, ayan kana, chochote kiwacho, la tajidu fihi, mtapata huko, mithla hadhihi al-ashya, hivi vitu mlivyovitaja mtavipata huko, nendeni tu. Thumma qala ta'ala, kisha akasema Allah mtukufu, munabbihan ala dhalalihim, katika hali ya kutanabahisha upotevu wao, wa fasadihi, na ufisadi wao, wa bughiyihim, na dhulma zao, wa udwanihim, na uadui wao. Akasema wadhuribat alaihim dhillatu walmaskana, wakapigwa na udhalili na unyonge na umaskini. Ai yani lazimahum dhulla, uliwakamata udhalili, unyonge, walhawan, na udhalili kabisa. Wadhuriba alaihim sighar, wakapigwa na udhalili, walhizi, na hizaya, alabadi, za milele kabisa, alladhi la yufarikuhum, yani hizaya ambazo la yufarikuhum, haziachani na wao, mada alhayati, kwa muda wote watakaoishi, wataishi nao huo. Wabau bighadhabin min Allah, wakapigwa na ghadhab za Allah, ai insarafu warajau, wakarudi bilghadhabi, na ghadhabu, wasakti, na hasira shadidi kali sana, min Allah, za Allah. Dhalika, hayo, ai ma naluhu, hayo yaliyowapata, minadhulli, kutokana na unyonge, walhawani, na udhalili, wasakti, na hasira, walghadhabi, na ghadhabu, walizipata bisababi maktarafuhu, kwa sababu ya yale walioyafanya, minaljaraim, katika makosa shania, yaliyokuwa mabaya.
Biannahum kanu yakfuruna biayati llah, kwamba wao walikuwa wakikufuru aya za Allah, wayaktuluna nabiyina bighairi haqi, wakiwaua manabii pasi na haki, ai yani bisababi kufrihim biayati llah, kwa sababu ya kukufuru kwao aya za Allah, juhudan wastikbara, kwa kuzipinga na kwa kufanya kibri, wa qatlihim rusulullah, na kule kitendo chao cha kuwaua mitume ya Allah, dhulman wa udwana, kwa udhulma tu na kiuadui. Dhalika bima asau, yaliwapata hayo kwa kule kuasi kwao, wakanu yataduna, na walikuwa wakichupa mipaka. Ai bisababi isyani, yani hayo yaliwapata kwa sababu ya kuasi kwao, watughyanihim, na jeuri zao, watamarudihim, na ile kiburi chao, ala ahkamillah, kufanya maridi, kufanya kiburi na jeuri, kuzifanyia ala ahkamillah, hukumu za Allah. Thumma daa taala, kisha baada ya hapo Allah akaita ashab almilali wanihali, watu almilali wa mila mbalimbali, wanahali, na watu wa nyenendo tofauti. Almu'minina, akawaita waumini, waliyahudi na mayahudi, wanasara na manasara, wasabila sabina, wote hawa akawaita ila limani sadiki, kuja kuamini imani ya kweli, wa ikhlasi lamali, na kuzitakasa amali lillahi, kwa ajili ya Allah. Wasaqahu bisighati lkhabari, na akazileta hizo kwa sentensi ya habari. Maana balagha ina maani, inagawa maneno katika hali mbili. Kuna sentensi wanasema jumlatun khabaria na jumlatun inshaia. Akaleta kwa sentensi ya khabaria ya maelezo. Akasemaje? Akasema innal ladhina amanu, hakika wale walioamini. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini. Walladhina hadu, na wale mayahudi, wanasara, iwe mnasara, wasabiina, na awe ametoka katika wasabiina. Sabiina ni watu walikuwa wakiabudia malaika. Sawa jamani, eh? Innal ladhina amanu, hakika wale ambao wataamini, kwa maana watakuwa waumini Waislamu. Walladhina hadu, na wale ambao walikuwa ni mayahudi wakaamini. Wanasara, mayahudi ni wale ambao wanasema Uzairu ibnullah, Uzairi mwana wa Mungu, ndio wanaitwa mayahudi, eh? Wanasara, na manasara ni wale wanaosema Isa ibnullah, Isa au wanamwita mwenye wao Yesu mwana wa Mungu, hao ni manasara. Kwa Allah anasema innal ladhina amanu, hakika walioamini, walladhina hadu, na wale mayahudi, wanasara na manasara, wasabiina na masabiina. Sabiina tumesema ni wale ambao wanaabudia malaika, wanasema malaikatu banatullah. Tupo jamani? Yani wote hawa wanawanasibisha hawa na watoto wa Allah. Mayahudi wanamnasibisha Uzairi ibnullah, manasara wanamnasibisha Isa ibnullah, na manasabiina wananasibisha malaikatu, wanasema banatullah, ni watoto wa mabinti wa Allah, wanawaabudu na wao wanaitwa sabiin. Kwa hiyo wote hao, iwe Myahudi iwe Mnasara iwe sabiina, man, yoyote ambaye amana billahi, atamuamini Allah, yani ataingia kwenye Uislamu akamuamini Allah, wal yaumil akhir, na siku ya mwisho, wa amila saliha, na akatenda vyema, falahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo yao kwa Mola wao, wala khaufun alaihim, wala hawatakuwa na hofu huko wanakokwenda, wala hum yahzanuna, na wala hawatahuzunika huku duniani, sijui nimeacha mke wangu mzuri, sijui nimeacha nyumba sijaihamia nzuri, sijui nimeacha nini, hawatakuwa na huzuni. Innal ladhina amanu, hakika wale walioamini, kwa maana ya Waislamu, walladhina hadu, na wale Mayahudi, wanasara, manasara, kwa maana ya Kristo, wasabiina na masabiina, wale kuabudia malaika. Man, yoyote katika hao, amana billahi, atakayetamka shahada akamuamini Allah akaingia kwenye Uislamu, amana billahi, akamuamini Allah, wal yaumil akhir, akaamini siku ya mwisho, wa amila saliha, na akafanya matendo mema. Sikuamini ikawa basi, imani yake ikasadikishwa na matendo mema akawa anafanya, basi falahum ajruhum. Allah haangalii huyu mtu alikuwa tofauti na si binadamu. Binadamu sisi tunakuwa tuna tabia gani mbovu kweli kweli za kuvunjana moyo.
Yaani we leo hata kama ukitubia kiasi gani ulikuwa una maasi, basi usije ukampiga mtu mawaiza. Atuambia nini? Mtu wenyewe alikuwa hivi, alikuwa. Sasa useme sio alikuwa, sema sasa hivi yukoje? Ukiwa na hesabu alikuwa, alikuwa, basi watakuwa wengi hawafai. Masahaba wa Mtume wote karibu wote, ukimtoa Saidina Ali, basi huko nyuma walikuwa na vituko vya wali wa maji. Weshaabudu sanamu sana, weshauaua sana, weshafanya ujahili mkubwa, lakini walifika pahala wakajua kwamba tumekosea, wakaingia njia ndio, wakatubia kwa Mola wao. Leo wakitajwa watasema radhiallahu anhu, kuonyesha kwamba Allah anapokea toba. Tena usimdharau mtu, aweza akakupita huyo mtu, kwamba we ukajiona ndo mwenyeji. Maana kuna Waislamu wajifanya wenyeji, mimi niko zamani, wewe ndo mkuja juzi juzi bwana, ulikuwa kwenye mambo ya ajabu ajabu, ndo kwanza ungia juzi ukajifanya mwenyeji. Huyo unamuona mgeni huyo, basi aweza kukupita wewe mwenyeji, kwa sababu Allah anavyoipenda toba, anavyompenda mja wake, anavotubia. Allah asema yubaddilu Allahu sayyiatihim hasanati, anabadilisha yale maovu yake aliyoyafanya huko nyuma. Pengine keshafanya maovu sana, kesha zini sana, keshafanya nini, mizambi tele tupo, akitubia zote zile Allah azibadilisha za wasawabu. Hasa shekhe hakupiti huyu, maana ukiuliza yule alikuwa mshenzi kweli kweli, yani yule jamaa mshenzi. Sasa wewe ushenzi, sasa hivi umebadilika, umekuwa wema mtupu. Hajakupita kwa hizo swala zako unazoswali wewe na mie unazoswali huku unatembea marikiti. Kwa hiyo hakuna kudharauliana eti kwa sababu mtu alikuwa, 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 alikuwa. Tena wengine Allah hawana uhakika, wakitaka tu kumdoboa mtu atuambia nini bwana, mtu wenyewe alikuwa hivi bwana, sijui alikuwa hivi, alikuwa hivi. Wewe huna akili unasema hivyo. Usiseme alikuwa hivi, sasa hivi ukoje? Yawezekana wewe ukawa ulikuwa kwenye mambo mema, lakini ukuja kuondoka pabaya, na yule aliyekuwa kubayani, basi Allah kamuelekeza akaelekea njia ndio, na akaondoka vizuri zaidi. Hiyo mifano ipo mengi tu. Kuna watu walifanya ibada kwa muda mrefu, lakini wakamalizia vibaya na wakaondoka katika hali mbaya. Allah atulihifadhi tusiwe katika hao. Na kuna waja walifanya vibaya sana, lakini wallahi wakafika siku wakakumbuka, mtu akaelekea ndiko na akaondoka vizuri. Kwa hiyo Allah haangalii yeye huyu alikuwa nani, anaangalia we madhali umeona ulichofanya, sasa umejua njia ya haki iko wapi, ukafuata. Hajalishi ulikuwa nani, ulikuwa Myahudi, ulikuwa Mkristo, ulikuwa Msabiina, ulikuwa jaza mwenyewe, ulikuwa, uwe ulivyokuwa, lakini amana billahi. Sasa ushamuamini Allah wa amila saliha, sasa unafanya mambo mema. Allah asema falahum ajruhum inda rabbihim, wana malipo yao makubwa kwa Mola wao. Tena wala khawfun alaihim, wala hawatakuwa na hofu kule wanakokwenda kwamba jamani mie lakini nimefanya mambo mengi mie. Hakuna hofu, anakwenda hana hofu yoyote kwa Mola wake. Wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika. Ukikuta aya inazungumza hofu na huzni, manake hofu inakusudiwa kule mbele anakokwenda mtu akhira, na huzni yani huku anakotoka duniani, kwamba kule anakokwenda hatakuwa na hofu yoyote, na huku aondokako hana huzni. Maana tukiwa hai huwa kila mmoja analeta huzuni, kila siku hukaa akajifikiria asema da yani mie ukiwa hai, kwa sababu hujaona kule unakokwenda kukoje. Kila mmoja basi anaona maisha haya, yani mimi mwenyewe vinipo mwenyewe na watoto, maisha yanakuwa magumu. Jamani, nikiondoka mimi watoto wangu watakuwaje? Watashughulikiwa na nani? Watapata shida. Una huzuni. Lakini shekhe, kwa sababu uko wa macho tu, siku ukifunguliwa pazia kule ukaona na ikawa mambo mazuri hata mazuri, hata huna habari, sijui naacha nani, una huzuni huku uache utakachoacha. Hata kama uliacha mimali kiasi gani, huhuzuniki kwa sababu ya mambo mazuri yaliyoko kule.
Kwa hiyo huna hofu huko unakwenda, wala huku huna huzuni. Allahumma jalna minhu. Wala khawfun alaihim, hapatakuwa na hofu kwao, wala hum yahzanuna, wala hawatahuzunika. Naam, anasema innal ladhina amanu, hakika walioamini. Almu'minuna, waumini ni nani? Atba'u Muhammad, waumini ni wafuasi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walladhina hadu, na waliokuwa Mayahudi, alyahudu atba'i Musa, ni wafuasi wa Musa. Wanasara, na nasara atba'i Isa, ni wafuasi wa Nabii Isa. Wasabiina, sabiina qaumun, ni watu ambao adalu, walibadili anil yahudia, kutoka kwenye Uyahudi, wa nasrania, na unasara, wakatoka si wakawa kwenye Wayahudi wala si kwenye Nasara. Waabadul malaikata, wao wakaabudia malaika. Hawa wanaitwa sabiin. Man, yoyote amana billahi, atakayemwamini Allah, wa yawmil akhir, na siku ya mwisho. Ai man amana min hadhihi tawaif, yoyote atakayeamini katika makundi haya, imanan sadiqa, imani ya kweli kabisa, basi fasaddaqa billahi, akamsadiki Allah, wa aikana bil akhira, akawa na yakini ya akhira, wa amila saliha, akafanya mema, ai amila bi taati llah, akafanya taa ya kumti Allah, fi dari dunia, katika mji wa dunia, falahum ajruhum inda rabbihim, basi watakuwa na malipo yao makubwa kwa Mola wao. Ai lahum thawabahu inda Allah, wana thawabu zao mbele ya Allah. La yudhi'u minhu, hatozipoteza Allah katika hizo mithqala dharra, hata uzito wa dharra wa tembe ya mchanga usisimizi, hata hiyo hapotezi. Wala khawfun alaihim, na hawatakuwa na hofu, wala hum yahzanuna, na hawatahuzunika. Ai laisa ala haulai almu'minina, hapatakuwa kwa waumini hawa khaufun fil akhirah, hawatakuwa na hofu huko akhira. Hina yakhafu alkuffari min alaqabi, pale ambapo makafiri watakuwa wanaogopa adhabu, wao watakuwa hawana. Wayahzanu almuqsiruna ala tadyi'i alumri, na kuhuzunika wale waliofanya mapungufu, ala tadyi'i alumri, kuupoteza umri wao, watafuiti thawabi, na kukosa thawabu, wao hawatakuwa na huzuni kama hizo. Naam. Min alfawaid, katika faida mbili tatu hapa zipo. Alula, ya kwanza, haka almufassiruna aqwalan kathira, wamesimlia wafasiri wa Qur'ani kauli nyingi tu, fil hijri alladhi fil hajari alladhi darabahu Musa, wamesimulia kuhusiana na lile jiwe ambalo Musa alilipiga fimbo likatoa maji, fajarati minhu aluyunu, likachomoza likachimbuka chemchem. Ma huwa, wamekuja kutoa swali, ni jiwe gani hilo? Wa kaifa wasfuhu, na wasfu wa jiwe hilo likoje? Wakad dharabna safhan an hadhi alaqwali, Sheikh anasema sisi tumezipiga na ukuta hizo kauli ya kwamba sijui lilikuwa hili lilikuwa hivi lilikuwa, tumezipiga na ukuta, anasema an safhan hadhi alaqwali, kauli hizi. Walladhi yakfi fi fahmi, yasema lakini kinachotosha katika kukifahamu hapa maana alaya, mtu atakiwa afahamu maana ya aya, anna waqi'atun anfijari, kwamba kilichotokea ni infijari almai, ni kububujika maji. Innama kana ala wajhi, hii ilitoka kwenye uso au mgongo wa lile jiwe. Hilo tu ndo nataka kufahamu. Almu'jiza, na huo kama ni muujiza. Wa anna alhajara alladhi darabahu Musa, na kwamba jiwe alilolipiga Musa, kana min as-sakhri asammi, ilikuwa ni katika majiwe haya, majiwe ya sammi ambayo hayaongei. Alladhi laisa min sha'nihi al-infijari bilma'i, mawe ambayo kikawaida hayana maji, ni mawe hayo. Wa huna, na hapa takunu almu'jiza awdahu, kwa kuwa mawe yenyewe yalikuwa ni mawe ambayo kikawaida si yale maji, mawe ambayo kawaida ni miamba yenye kutoa maji, ni maji haya yaliyokuwa hayana maji. Hapa anasema mu'jizati awdah, muujiza utakuwa uko wazi zaidi kwamba kuonyesha kwamba ni muujiza, kwamba jiwe kawaida lisilotoa maji likatoa maji. Wa burhanun astaa, na ni dalili zilizokuwa zinang'ara zaidi. Qala al-Hasan al-Basri, amesema mwana wa chuoni Hasan al-Basri, lam ya'muruhu, wasema hakumuamrisha an yadhriba hajaran biainihi, hakuamrishwa Musa apige jiwe maalum, Hapana. Qala, akasema wa hadha adhharu min alhujja, na hii ndiyo hoja iliyo wazi zaidi. Wa abyanu fil qudra, na iliyokuwa inaeka wazi zaidi kudra za Allah, kwamba jiwe aliloamrishwa Musa apige si jiwe maalumu, ni jiwe lolote, na asili yake hayakuwa yale miamba ambayo twayajua kawaida. Miamba yale ukipiga ukivunja unapata maji, sio katika mawe yale. Lakini jiwe gani? Kuna kauli tele. Sheikh asema mimi nimezipiga nje kwa sababu hazina maana kuzungumza hapa, kwa sababu hizo kauli ina maana hazina usahihi. Athania, faida ya pili, fa in qila mal hikmatu fi ja'li alma'i 12 aina, akiuliza mtu kwa mfano kuna hikma gani, mal hikma, kuna hikma gani fi ja'li alma'i, katika kufanywa yale maji 12 aina, kufanywa chemchem 12, kwa nini isiwe chemchem moja ikafanywa 12? Hikma gani ipo? Wajawabu, jawabu asema anna qauma Musa kanu kathirin, watu wa Musa walikuwa wengi, wakanu fi sahara, na walikuwa jangwani. Wanasu, na watu, idha ishtaddat bihimul haja, shida ikishakuwa kubwa kwao, ila almai, ya kutaka ya kuhitaji maji, thumma wajadu, kisha wakayakuta, hehe, fa innahu yakau bainahum tashajur, hapo kutatokezea mizozano, watanazu, na kuzozana na migombano tu. Kwa hiyo fa akmala Allahu hadhihi ni'ma, akaikamilisha Allah neema hii, bi an ayyana lakum likulli sabtin, kwa kuwachagulia kila tumbo, minhum, katika matumbo yale, maan muayyana, maji maalumu, ala adadihim, kwa mujibu wa idadi zao, liannahum kanu 12 sabtan, kwa sababu walikuwa ni matumbo 12 na chemchem zikawa 12. Wahum dhurriyatu abnai Yaqub, na walikuwa ni kizazi cha watoto wa Nabii Yaqubu, al-ithna ashara, 12 wale walikuwa, wallahu a'lam. Athalitha, faida ya tatu, dhahaba baadhi almufassirina, wamekwenda katika kusema baadhi ya wafasiri, ila anna almurada bifumi, kwamba makusudio ile fumiha wa fumiha wa adasiha, kwamba fumi fi qawlihi wa fumiha, wamesema kwamba hinta pale nakusudiwa ngano. Lakini wala arjahu, kauli iliyokuwa na nguvu zaidi, anna almuradu bihi athaumu, kwamba makusudio pale fumi na kusudiwa thaumu, kitunguu yani. Bidalili, tena kwa dalili qiraati ibn Mas'udi, kwa dalili ya qiraa alichokuwa kikisoma Abdullah bin Mas'udi, ama ni viraa viko 17, viraa viko 17, ila saba ni ndio viraa mutawatir. Tunafahamu hilo jambo, sio wengine kama hatulijui tujue hivyo. Sasa anasema kauli yenye nguvu kwamba hapa fumi na kusudiwa zaidi ni vitunguu thaumu, kinachosapoti ni qiraa katika qiraa alichokuwa hii aya akiisoma, qiraa akisoma Ibn Mas'udi akisoma wa thaumiha yeye, sawa, tumbitu ardhu min bakliha wa kithaiha wa thaumiha, baada ya wafumi akisema wa thaumiha, yeye akisoma hivyo, hicho qiraa kimethibiti. Wa bidalili, na kwa dalili nyingine, iktirani albasal, dalili nyingine kwamba neno fumi limekuja kufuatanishwa na basal. Basal ni kitunguu maji kawaida, kwa hiyo imetajwa fumiha wa basaliha, maana yake thaumu na maji, basali baadahu. Qala al-Fakhru Razi, amesema mwana wa chuoni Fakhri Razi, athaumu awfaqu liladasi, anasema thaumu ndiyo iliyokuwa inafuatana zaidi kwenye neno adas, wal basal, na basal min alhita, basal inafuatana na neno hinta, ngano. Kwa hiyo hapo ngano, thaumu, kitunguu maji. Wastadalla al-Qurtubi ala dhalika biqaulin hasan, na Imam Qurtubi akatoa dalili kwa kutumia kauli ya Hasan aliposema, wa antum unasun laamun al-usul ta'amu kulfumi wal hawqal, yani thaumu wal basal. Akasema antum wa antum unasun liam, nyinyi ni watu liam al-usul, yani waliokuwa wazuri wa maunganishaji wenu. Taamu kulfum, vyakula vyenu nyinyi, alfum ni thaumu, walhauqal na vitunguu maji, yani athaumu walbasal, alfum walhauqal manake yani athaumu walbasal. Hizo zilikuwa ni faida mbili tatu. Naam. Wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi zenu. Wa idh akhadhna mithaqakum, kumbukeni tulipochukua ahadi zenu.
Warafa'na fawqakum tura, tukanyanyua juu yenu mlima, tukakwambieni khudhu ma atainakum bikuwa, chukueni hicho tulichokupeni kwa nguvu zote. Wadhkuru ma fihi, na muyataje yaliyomo humo, yani muyasome, la'allakum tattakuna, ili mupate kumuogopa Allah. Wa idha khadna, kumbukeni tulipochukua mithakakum, ahadi yenu, warafa'na fawqakum, tukakunyanyulieni juu yenu tura, mlima ule Allah aliunyanyua Turi Saina, akaunyanyua juu akawaekea henza, baada ya kuwa walikuwa hawataki kupokea yale Taurati walioletewa waichukue, akawa hawataki kuipokea. Waliposema si hatuamini mpaka tumuone, tuko pamoja eh? Wakaekewa ile mlima, Allah kaunyanyua akauleta mpaka juu ya vichwa vyao, anambia sasa chukueni Taurati muifanyie kazi, si hivyo mlima huu unadondosha juu ya vichwa vyenu. Wakaona hapa shughuli utatuangukia kweli huu. Ndio Allah asema wa idh, kumbukeni, akhadna mithaqakum, tulipochukua ahadi yenu, warafa'na fawqakum, tukakunyanyulieni juu yenu tura, mlima huo, tukasema khudhu ma atainakum, yachukueni yale tuliyokupeni, bikuwa, kwa bidii zote, wadhkuru ma fihi, na muyataje, kwa maana muyasome yaliyomo humo, la'allakum tattakuna, ili mupate kumuogopa Allah. Thumma tawallaitum, kisha mkakataa. Yani pale walipoona mlima umewakalia pale wakakubali, lakini ulipomaliza tu thumma tawallaitum, kisha mkakataa, min baadi dhalika, baada ya hapo, falaula fadlullah, kama si fadhila za Allah alaikum, juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma zake, la kuntum min alkhasirina, mngalikuwa mshakula khasara. Thumma tawallaitum min baadi dhalika, kisha mkakataa baada ya hapo, falaula fadlullahi, kama si fadhila za Allah, wa rahmatuhu, fadlullahi alaikum, kama si fadhila za Allah juu yenu, wa rahmatuhu, na rehma zake, la kuntum min alkhasirina, mngalikuwa mmeshakula khasara. Yani wa idha khadna mithaqakum, tulipochukua, kumbukeni tulipochukua ahadi zenu, aidhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi watoto wa Yakub, hina ahadna minkum alahada, pale tulipochukua kwenu ahadi almuakkadi, nzito sana, ala alamali bima fi taurati, juu ya kuyafanyia kazi yaliyomo katika Taurati. Warafana faukakum tura, tukakunyanyulieni juu yenu mlima wa Turi, ai yani nataknahu, tuliung'oa mlima wa Turi, hata asbaha kadhulla, mpaka ukawa kama kadhulla, kama mwevuli, yani umefunika juu yao vichwani, faukakum, juu yenu. Wa qulna lakum, tukakwambieni, khudhu ma atainakum bikuwa, haya chukueni tuliokupeni kwa nguvu, taka msitake mtachukua. Ai i'malu ma fi taurati, yafanyieni kazi yaliyomo katika Taurati, bijiddi, kwa bidii, wa azima, na kwa azma zote. Wadhkuru ma fihi, na muyataje, kwa maana muyasome yaliyomo humo, kuwasomea watu. Ai yakhfidhuhu, yahifadhini, wala tansauhu, msiyasahau, wala taghfalu anhu, musighafilike nayo, la'allakum tattakuna, ili mupate kumcha Allah. Ai litattaku alhilak, ili mupate kujiogopa na kujikinga na adhabu, kuangamizwa fi dunia, duniani, wal adhabu fil akhirah, na mpate kujikinga na adhabu za akhira. Au rajaa minkum, au kwa kutaraji kwenu, antakunu min fariqil muttaqina, muwe nyinyi katika kundi la wacha Mungu. Thumma tawallaitum min ba'di dhalika, kisha mkakataa baada ya hapo. Ai aradtum, kapuuza, anil mithaki, ile ahadi, baada akhdhihi, baada ya kushakuipokea ahadi hiyo. Falaula fadlullah alaikum, kama si fadhila za Allah kwenu, ai bikubuli tauba, kwa kule kukukubalieni msamaha, kama Allah si fadhila zake kwa kule kukukubalieni msamaha, wa rahmatihi bilafu, na rehema zake za kukusameheni, anirzalla, kutokana na kuteleza mlizoteleza, la kuntum min alkhasirina, mngekuwa mmekula khasara. Ai la kuntum min alhalikina fi dunya wal akhirah, mngekuwa nyinyi mmeangamia duniani na akhira. Walakad alimtum, na haya si mageni, hakika mlijua nyinyi. Walakad alimtum, si mageni haya, nyinyi hakika mnawajua vizuri. Alladhina atadau, wale waliochupa mpaka, minkum, miongoni mwenu, fi sabti, katika siku ya Sabato. Kuna wale tulipita sijui kunyuma eh? Kuna wale Mayahudi ambao walitakiwa wasivue siku ya Jumamosi, ndio Sabato. Walikuwa katika, hatujapita eh?
Jamani. Okay. Kwa hiyo kuna Mayahudi Allah Subhanahu wa Ta'ala alikuwa katika vijiji fulani ambavyo ilikuwa uchumi wao ni bahari, ni wavuvi. Allah akawapa mtihani, akawaambia kwamba Jumamosi si ruhusa kufanya kazi, wakae tu wafanye ibada, kama vile ambavyo Waislamu Ijumaa ndi siku yetu, japo twafanya kazi, si dhambi kufanya kazi, lakini uzuri kama wajiweza ni iwe ni siku yako ya mapumziko ya ibada tu. Na kwa wale wa Katoliki Jumapili wao. Kwa hiyo Wasabato wao waliekiwa Jumamosi si siku ya kazi, wasifanye kazi, wasivue, na kazi zao ilikuwa ni uvuvi, ni siku ya ibada tu. Sasa Allah akawapa mtihani, lakini ile siku ambayo wao wanatakiwa wasivue Jumamosi, samaki wanakuja juu juu. Allah anasema itatihim hitanuhum shur'a yauma sabtihim shur'a, asema pale walipokuwa wakiwajia samaki siku yao ya Jumamosi ambayo wamewekewa sheria wasivue. Wa yauma la yasbituna la taatihim, siku ambayo si Jumamosi hupati ndururu, utakwenda zunguruka baharini shehe, hupati hata dagaa. Lakini Jumamosi wanakuja juu juu, Allah anawatahini na Jumamosi wasifue. Sasa wakasema usitutanie bwana we, wakajifanya wajanja, wakavumbua mitego ya nyavu, sijui ya matando. Wengine hawajui matando, Wanajua nyavu, basi tuseme nyavu za kulazia zile. Wakavumbua mitego ya matando na nyavu. Jumamosi wanakwenda kuweka mtego, si samaki wanakuwa wengi Jumamosi, basi Jumamosi wanaweka tu mtego, wanawazingira, hawavui siku ile, lakini si washangia mshanasa. Jumapili wanaenda kuwachukua. Allah aliwageuza manyani, fakulna lahum kunu kiradatan khasiin. Sasa Allah anawakumbusha hawa Waisraeli wengine, Wayahudi wengine kwamba nyinyi haya kwenu la Allah kukuangamizeni, mlikuwa nyinyi musifanye haya kwa sababu kigezo mnacho, wako wenzenu watifanya ubishi, mwisho wake kiliwapata cha kuwapata kugeuzwa kima, mnawajua nyinyi, halafu yawaje na nyinyi mwafanyayo hayo. Ndio maana sema walakad alimtumul ladhina, kwa hakika nyinyi mliwajua wale ambao itadau minkum, ambao walichupa mpaka miongoni mwenu nyinyi Mayahudi, fi sabti, katika siku ya Jumamosi. Fakulna lahum, sisi tuliwaambia tu, kunu kiradatan khasiina, geukeni manyani wenye kudhalilika. Walakad alimtum alladhina atadau, kwa hakika mlikuwa mnawajua wale ambao itadau minkum, waliochupa mpaka miongoni mwenu, fi sabti, katika siku ya Sabato, yani siku ya Jumamosi. Fakulna lahum, tukasema kuambia wao, kunu kiradatan, kuweni manyani, khasiina, wenye kudhalilika. Kwa hiyo Allah kawaida yeye, idha arada shay'an yakula lahu kun fayakun, si kwamba anachukua afinyange, yeye akitaka jambo anasema kuwa, linakuwa. Basi nao alitoa amri kuweni manyani, wakageuka manyani. Ila sio hawa waliokolewa, maana huwa tuambiwa bwana, unaona manyani walikuwa binadamu wale, waligeuzwa. Wale waliogeuzwa walikaa siku tatu, Allah akawaua. Hawa waliopo ni manyani walioumbwa kuwa manyani toka asili yao. Tufahamiane vizuri eh? Na wengine tena wanaambiwa, wanasomesha huko, wanasema wale ndio asili ya mwanadamu, au sio? Lakini mwanadamu mweusi ilikuwa manyani asili yake, gorela. Sema asili ya mwale kwa gorela anatembea miguu minne, alafu siku na siku akanyanyuka akawa miwili. Lakini hawasemi wao wazungu, Mwafrika sijui wao walikuwa nani. Weshasomeshwa watu na pengine wanaendelea kusomeshwa mashuleni itikadi hiyo ya kwamba asili ya mwanadamu alikuwa gorela, sijui chimpanze, sijui nani, sijui. Sio kweli. Naam. Walakad alimtum alladhina, kwa hakika alimtum, mnawajua nyinyi, alladhina, wale ambao itadau, waliochupa mpaka, minkum, miongoni mwenu, fi sabti, katika siku ya Sabato, yani siku ya Jumamosi. Fakulna lahum, tulisema kuambia wao, kunu kiradatan, kuweni manyani, khasiina, wenye kudhalilika. Fajaalnaha, tukalifanya tukio hilo, nakalan, ni onyo, ni adhabu, ni onyo, lima baina yadaiha, kwa wale watakaokuja mbele yake, Wama khalfaha, na watakaokuja nyuma yao. Wa mauidhatan lilmuttaqina, pia iwe ni mawaidha kwa wacha Mungu. Fajalnaha, tukalifanya tukio hilo, nakalan, iwe ni adabu na ni onyo, lima baina yadaiha, kwa wale watakaokuja mbele yao, wama khalfaha, na nyuma yao, wa mauidhatan, na iwe ni mawaidha, lilmuttaqina, kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Wa idha akhadna mithaqakum, ay udhkuru ya bani Israil, kumbukeni enyi watoto wa Israil, hina akhadna minkum al-ahda al-muakkad, hii tushasoma. Wala kuntum min khasirin. Walakad alimtum alladhina atadaw, kwa hakika mliwajua wale ambao waliochupa mpaka, minkum, miongoni mwenu, fi sabti, katika Jumamosi. Ai araftum, mnajua tulichokifanya, biman asa, kuwafanyia wale walioasi, amrana, amri yetu, hina khalafu, pale walipokhalifu, wastadu, na wakavua, yauma sabti, katika siku ya Jumamosi. Wakanahainahum an dhalika, na hakika tuliwakataza kufanya hivyo. Fakulna lahum kunu kiratan khasiin, tukawambia kuweni makima wenye kudhalilika. Ai masakhnahum qirada, tuliwaputa tukawageuza kuwa manyani, baada an kanu basharan, baada ya kuwa ni binadamu, maadhulla, pamoja na udhalili, walihana, na unyonge mkubwa. Fajalnaha, tukalifanya, ai almaskha, hilo tukio la kuwafanya manyani, nakalan, ikawa ni onyo na ni adhabu, lima baina yadaiha, kwa watakaokuja mbele ya tukio hilo. Ai ukubatan zajira, adhabu ambayo itakuwa ni kemeo, liman yaati baadaha, kwa watakaokuja baada ya hapo, minal umami, katika nyumati mbalimbali, wama khalfaha, na zitakazokuja nyuma yake. Ai jaalnaha maskhahum, tulifanya tamko jambo hilo la kuwafanya wao kirada tanguruwe anini manyani, ibaratan, ni mazingatio, liman shahidaha, kwa wale watakuwa wapo waliokuwepo, wa ayanaha, na waliolishuhudia hilo. Wa ibratan, na pia ni mazingatio, liman jaa baadaha, kwa watakaokuja baada yake, walam yushahiduha, na ikawa hawakuliona kina sisi hapa. Wa mauidhatan lilmuttaqina, na mawaidha kwa wenye kumuogopa Allah, ai idhatan wa dhikra, mawaidha na ukumbusho, likulli abdin salihi, kwa kila mja mwema, muttaqin la lillahi, ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, aliyetukuka, aliyetakasika na kutukuka. Wa idh qala Musa liqaumihi, kumbukeni aliposema Musa kuambia watu wake, inna Allaha, hakika Allah, yaamurukum, anakuamrisheni, an tadhbahu baqara, mchinje ng'ombe. Qalu, wakasema, atattakhidhuna huzwa, e bwana unatufanyia maskhara sisi. Qala Musa akawaambia, a'udhu billah, najikinga kwa Allah, an akuna minal jahilina, nisiwe katika wajinga. Maanake hakuna ujinga kuliko mtu kufanyia maskhara mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani mtu akwambie kwamba Allah akwambia hivi, kumbe akusudia kufanya maskhara. Huo ni katika ujinga wa hali ya juu. Mie sina hicho kitu. Wa idh qala Musa, kumbukeni aliposema Musa, liqaumihi, kuambia watu wake Mayahudi, Inna Allaha, hakika Allah, yaamurukum, anakuamrisheni, antadhbahu bakara, mchinje ng'ombe. Qalu, wakasema wale, atattakhidhuna huzwa, e bwana unatufanyia maskhara, istihzai. Qala Musa akasema, a'udhu billahi, najilinda kwa Allah, an akuna minal jahilina, nisiwe katika wajinga. Kuna kisa kwa wale ambao wana kitabu kama hichi kiko hapo chini, Muujizatu Ihya'il Mauti wa Qissatil Baqara, nafikiri itakuwa mmekiona sawa, eh? Hapo chini Muujizatu Ihya'il Mauti wa Qissatil Baqara, yani muujiza wa kuhuisha wafu na kisa cha ng'ombe. Sheikh, tumekiona? Ushakiona? Ka? Kwa hiyo huwa nakenda peke yangu, basi nisipoteze muda eti. Hamjaona Sheikh? Kwa hiyo huwa nikipita napita peke yangu. Mimi najua napita. Najua napita na wenzangu. Sheikh tayari?
Hapo juu kidogo hakuna kweli? Kipo, hamjaangalia tu hiyo aya, lakini mmeiona? Hebu leta shehe. Hicho kisa ninachokisema hamjakiona? Muujizatu ihya'il mauti wa qissati al-baqara. Ah, jamani, hapo juu kidogo nyuma. Hebu leta shebonge. Aya iko wapi? Aya iko wapi kusoma? Naam. Muujizatu ihya'il mauti, muujiza wa kuhuisha wafu au kuhuisha maiti, kufufua mauti, wa kisatul Bakara, na kisa cha huyo ng'ombe. Na hii sura ikaitwa sura ya ng'ombe kwa sababu ya aya hizi. Asema dhakara alqissa au dhukira alqissa, kimetajwa kisa kiko hivi. Rawa Ibn Abi Hatimi, amepokea hadithi Ibn Abi Hatimi an Ubaidata, kutoka kwa Ubaidata Salmani, qala, amesema kana rajulun, kulikuwa na kijana mmoja min bani Israila, katika wana wa Israili, kwa maana hao Mayahudi watu wa Yakubu. Akiman, huyu kijana alikuwa akima, tasa, hazai, hana mtoto. La yuladu lahu, yani hapajazaliwa mtoto kwake. Wa kana lahu malun kathiru, na alikuwa na mali nyingi, alikuwa ni tajiri mkubwa sana na hana mtoto. Wa kana ibnu akhihi, na alikuwa mtoto wa kiume, mtoto wa ndugu yake, ibnu akhihi, mtoto wa ndugu yake, warithihi, ndiye mrithi wake. Ye hakuwa na mtoto na wazazi hana. Sasa kulikuwa kuna mtoto wa ndugu yake, kwa maana mtoto wa ndugu yake ndiye wakuja kumrithie, ni asaba eh? Tupo jamani? Kulikuwa na mtoto wa ndugu yake ndiyo mrithi wake. Fakatalahu, sasa huyu mtoto wa ndugu yake akamuua amie. Maana yule mtoto aliangalia akajua hapa huyu mzee ana mali nyingi, shida hii iliyopo, na huyu jamaa akiondoka mimi ndo mrithi wake, achelewa nini kufa huyu? Ajua akifa ndo anarisi, lakini akaona achelewa kufa, kwa akaona amuue apate arisi. Tuko pamoja? Fakatalahu, akamuua. Alipomuua kisirisiri, thumma ihtamalahu laila, kisha akambeba usiku. Fawadhahu ala babi rajulin maskini, akenda akamweka mlangoni kwa mtu minhu, miongoni mwao, atakumsingizia mwenzake bure, kaua yeye, alafu kaburusi kwa mburura marehemu, kenda mweka mlangoni kwa mwenziwe katika jamaa zao vile vile. Bila shaka alikusudia kwamba yule aonekane ndo muuaji, pengine alikuwa mrisi mwenzake, anyimwe apate peke yake. Haya mambo yapo zamani. Kwa hiyo kamuua ndugu, kamuua huyo ami yake, kenda kamuweka kwenye mlangoni kwa mwenziwe, aonekane yule mwenzake ndo muuaji. Thumma, kisha badala ya hapo, thumma kisha asbaha yudaihi, akaamka asubuhi kawa yeye analalamika alaihim, kuwalalamikia wao kwamba yule kamuua ami yake. Tupo hapo. Thumma asbaha, kisha kulipokucha, yadaihi, akawa yule aliyetupiwa maiti mlangoni anadaiwa yeye alaihim, juu yao kwamba ndiyo muuaji. Hata tasallahu, yani watu wakagombana mpaka wakaanza kubebeana silaha, watakapigana, kwa sababu yule jamaa alikuwa apendeza, alikuwa ni tajiri na alikuwa mkarimu sana kwa watu. Kwa hiyo kitendo cha kuuawa kiliwakera watu wengi, wakaanza kumshutumu yule aliyotupiwa maiti mlangoni, umemuua. Watu wakaanza kubebeana silaha, wanataka kupigana, kwa nini kumemuua huyu? Maskini hata hajui. Tasallahu, wakakamata na silaha, warakiba baadhi ala baadhi, wakaparamiana wenyewe kwa wenyewe kupigana.
Faqala dhu ra'yi, wakatokea wenye busara wakasema, jamani, minhum, katika wao, wanuha, na wenye akili nzuri wakasema, jamani, ala ma yaktulu ba'dhuna ba'dha, kwa lipi wapigana, twapigana sisi kwa sisi, twapigana kwa lipi? Ala ma yaktulu ba'dhuna ba'dha, kwa lipi twapigana sisi kwa sisi? Wa hadha rasulullah fikum, wakati tuna mjumbe wa Allah tunaye hapa, kwa nini tupigane kwa kuwa twasingiziana umeua wewe, huyu anakataa? Kwani tupigane kwa hilo wakati mtume wa Mungu yupo ambaye ni Musa, eh? Faatu Musa alayhi salam, twendeni kwa Musa, fadhkuru dhalika, tukaliseme hili lahu, kwake yeye. Faqala, walipokwenda wakamwambia Musa, mtu wetu kauliwa, tumemkuta kwa fulani fulani akataa sema hajaua, twataka tumjue aliyemuua mtu wetu nani. Musa akamwambia, inna Allah ya'murukum an tadhbahu bakara, Allah akuamrisheni mchinje ng'ombe. Sasa walipoambiwa hiyo wakasema, ah bwana, si unakuja unatutania bwana, atatahizuna huzwa. Lakini ng'ombe huyu alikusudia kwamba wameambiwa wachinje ng'ombe. Kisa kinatajwa hapa, lakini kwa urefu zaidi kitatajwa mbele kidogo, si kwa urefu sana, lakini kitatajwa mbele zaidi kwamba waliambiwa dhiribuhu bibadhiha, wakishamchinja yule ng'ombe wachukue nyama baadhi ya yule ng'ombe, dhiribuhu bibadhiha, apigwe yule maiti kwa baadhi ya ile nyama. Kuna riwaya inasemekana ulimi, uchukuliwe ulimi apigwe tule marehemu, atanyanyuka mwenyewe, atapata roho yake itarudi, atafufuka, atasema mwenyewe nani aliyemuua. Tupo jamani, eh? Wachinje ng'ombe manake, alafu wachukue sehemu ya ile ng'ombe, dhiribu baadhiha, wampige yule marehemu kwa baadhi ya ile nyama, atafufuka, atakwambieni mwenyewe kaniua fulani, alafu atalala tena. Nyie shida yenu si mumjue mtu tu, basi alafu mtakwenda zika maiti wenu. Sio kwamba ndo afufuka ana survive tena, anafufuka anasema alomuua basi. Tupo nafikiri. Akamwambia inna Allah yaamurukum an tadhbahu bakara, Allah akuamrisheni muchinje ng'ombe. Qala, akasema walau lam ya'taridhu, kama hawakuingilia kati ama bwana, la ajzaat anhum adna bakara, ingewatoshelezea kuchinja ng'ombe hata mdogo tu. Maana imekuja antadhbahu bakara kwa nakira, muchinje ng'ombe, lakini na wao wadadisi dadisi sana, kile walipokuwa kidadisi masharti yakawa makubwa. Lakini kama hawakuwa wadadisi dadisi, basi lingetosha jambo lao kwa kuchinja ng'ombe hata mdogo mdogo, adna bakara, hata kwa ng'ombe mdogo mdogo tu wangechinja. Lakini wakaanza kutia maswali mengi sana. Walakinnahum, lakini wao shaddadu, walitia tashdidi, fashuddida au fashaddada Allahu alaihim, na Allah naye akawatilia tashdidi, hata intahau, mpaka wakafikia ila albakarati allati, kutakiwa kuchinja ng'ombe ambaye amaru dhabihiha, ambayo aliamrishwa kuchinjwa. Fawajaduhu, wakamkuta inda rajuli, kwa mtu mmoja tu, laisa lahu bakaratun ghaira, hakukuwa na ng'ombe zaidi ya huyo ng'ombe manjano. Maana walipoambiwa wakaanza kutafuta wenyewe rangi gani, lakini hakuambiwa rangi. Du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hiya, sijui ma launuha, wakawa wanaitia mashati wenyewe. Walikuwa watafute ng'ombe wachinje, mpaka wakajitiatia mashati, mpaka wakaambiwa wachinje ng'ombe huyo manjano ambaye ilikuwa hakuna kwa wakati, yuko ng'ombe mmoja tena, jamaa alikuwa anasemekana ni masikini tena yatima, kabidi atajirike kwa sababu walimnunua kwa kujaza dhahabu ngozi yake, inasemekana ndio thamani ya ng'ombe huyo. Fakala, akasema wallahi la ankusuha min mil'i jildiha, mwenye ng'ombe huyo akasema mimi bwana huyu sipunguzi, nataka niwauzie, lakini la ankusuha, sipunguzi min mil'i jildiha dhahaba, zaidi ya kuijaza ngozi yake dhahabu. Yani mkishamchinja ngozi yake itandikwe ijazwe dhahabu, ndio thamani ya ng'ombe wangu ninavyotaka. Fashtarauha, wakamnunua bimil'i jildiha, kwa kuijaza ile ngozi yake dhahaba dhahabu. Fadhabahuha, wakamchinja. Fadharabuhu, wakampiga yule maiti, bibadhiha, kwa baadhi ile nyama. Fakama, maiti akasimama mzima. Fakalu, wakasema man katalaka, tuambie shekhe, nani kakuua? Kala, akasema hadha, huyu hapa. Na jamaa alikuwa ndo kimbelembele, ajifanya mkali kweli kweli, kwamba yeye ndo aliyofanya na hasira, namuua mtu wetu bwana, na hivi na hivi, mwazara tu. Jamaa akasema huyu hapa anajifanya kimbelembele, ajifanya na hasira, ndo aloniua, alafu kanikokota kanipeleka pale. Wa ashara ala ibn akhihi, akamwashiria yule mtoto wa ndugu yake.
Thumma mala mayita, baada ya kusema vile tu akainama akalala tena akiwa marehemu, kafa vile vile. Basi falam yu'ta min mali shay'a, jamaa hakupewa katika mali yake chochote. Lam yurith qatilin ba'd, hakurithi tena yule muuaji baada ya pale. Sawa eh? Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, fa akhadhu alghulama faqataluhu. Kuna riwaya inasema kwamba nao walimkamata wakamlipiza kisasi na akauawa. Kwa hiyo hakurithishwa, na hiyo sheria mpaka leo ipo kwenye somo la sheria. Kuna kaida sema man istajala shay'a kabla awanihi uqiba bihurmanihi, man istajala shay'a kabla awanihi uqiba bihirmanihi, atakayelikimbiliza jambo kabla kufika muda wake huadhibiwa kwa kunyimwa. Maana huyu ilikuwa yeye anarithi, lakini asubiri afe mwenyewe. Yeye akalikimbiliza jambo kabla muda wake wa kufa, yeye akaenda akaua, basi huadhibiwa, anakuwa katika adhabu yake harithi. Mtu akishiriki mauaji ya mtu aliyomrithi, basi mtu yule haingii katika kumrithi mtu ambaye ameshiriki mauaji. Kwa hiyo akanyimwa, kaua kwa ajili apate urithi, kakosa urithi na yeye ikabidi auliwe. Ndio hichi kisa cha ng'ombe ambacho hii sura ikapata jina ya kuitwa Suratul Baqara. Kisa hichi kiko hapa, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakara. Kumbukeni aliposema Musa kuambia watu wake, hakika Allah anakuamrisheni muchinje ng'ombe. Kalu, wakasema, atatakhidhuna huzwa, unatufanyia istihzai bwana mkubwa. Qala Musa akasema, a'udhu billahi, najilinda kwa Allah, an akuna minal jahilina, kuwa mimi katika wajinga. Kalu, wakasema, du'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako, yubayyin lana, atubainishie, mahia, ni ng'ombe yupi. Unaona wataka balaa sasa, chinjeni ng'ombe, wanaanza kutiatia madoidoi, ni ng'ombe yupi? Basi kala Musa akasema, innahu yakulu, hakika Allah asema hivi, innaha bakaratun, hakika huyo ng'ombe, la faridhun, asiwe kizee, wala bikrun, wala kisiwe kidamadama, awanun baina dhalika, awe katikati baina ya uzee na udama. Sawa eh? Lisiwe zee wala lisiwe ndama, awanun baina dhalika, awe katikati ya hapo. Fafalu ma tuumaruna, Musa akamwambia jamani, fanyeni mchoamrishwa, musitie masharti. Qalu du'u lana rabbaka, wakasema tuombee kwa Mola wako, yubayyin lana, atubainishie, ma hiya, ni yupi huyo ng'ombe. Qala Musa akasema, innahu yakulu, hakika Allah asema, innaha bakaratun, huyo ni ng'ombe jike, la faridhun, asiwe kizee, wala bikrun, wala asiwe mdogo mdogo ndama sana, awanun, awe katikati, baina dhalika, kati ya uzee na udama. Fafalu ma tuumarun, fanyeni mlichoamrishwa. Qalu, wakasema tena, du'u lana rabbaka, tuombee sisi kwa Mola wako, yubayyin lana, atubainishie, ma launuha, rangi yake ni ipi. Watakabalaa hawa sasa, rangi gani ng'ombe wenyewe? Qala Musa akasema, innahu, hakika huyo Allah, yakulu, akwambieni hivi, innaha bakaratun, hakika huyo ng'ombe jike, safrau, manjano. Ushawahi kumwona ng'ombe manjano mtupu wewe? Manjano tena, faki'u launuha, awe amekoza rangi yake, sio manjano yenyewe fifia fifia. Faki'u launuha, imekoza rangi yake. Tasuru nadhirina, iwe inamfurahisha mtizamaji, akiona tu mtu anafurahi, njano, ng'ombe wa aina hiyo. Wakatafuta mpaka wakataka kutoboka macho, hawakumpata. Mmoja tu kama tulivyopita nyuma akawa yupo, ndo wakabahatika, wamechoka kutafuta, wakampata huyo. Qalu du'u lana rabbaka, wakasema tuombee kwa Mola wako, yubayyin lana, atubainishie, ma launuha, rangi yake ni ipi. Kala akasema, innahu yakulu, hakika Allah asema, innaha bakaratun, hakika huyo ni ng'ombe jike, safrau, manjano, faki'un launuha, awe amekoza rangi yake, tasuru nadhirina, afurahishe kwa wanaomtizama. Wa idh qala Musa liqaumi idh inna Allaha ya'murukum an tadhbahu bakara, Allah kuamrisheni mchinje ng'ombe. Aidhkuru ya bani Israil, kumbukeni nyie wa Israil, hina kala lakum nabiyukum Musa, pale alipowaambieni nabii wenu Musa, inna Allaha ya'murukum, hakika Allah akuamrisheni, an tadhbahu bakara, mchinje ng'ombe. Naona muda umekwenda, inshallah tuwekeni hapo, wallahu a'lam.